Pole pole pole. Sasa
Si nilikuambia.
ai, hizi mapepo zimeanza mapema. Hati tukianza tu mission hivi. Hapana, mimi siamini hii place.
Mimi
Ha?
wewe baki hapo, mimi nikuache.
Sasa mimi unaniacha kwa mashetani.
Kuja, kuja twende.
Ushindi. Ah, nenda.
Tuhepa ndo tena isitokee tena. Unaona kama hiyo iko nini?
Wewe unaweza hepa shetani. Ha? Kama inakukujia kwa ndoto.
Majaribu ni mingi.
Sasa wewe uliota. Uliota mtoto akikwambia nisaidie.
Nisaidie.
Eh, na ukaanza kusweat. Mbona ulisweat? Hata unafaa kuuliza Mungu tumekosea wapi?
Tunaenda wapi?
Hii tunaenda.
Hey, usiniache. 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 Suleiman, lakini tumejaribiwa.
Hmm?
Tumejaribiwa. Mbona tunajaribiwa hivyo sana?
Mimi najua there is something here tunafaa tufanye. Tunafaa tuokolee mtu. Tuingilie hapa. Mimi roho yangu inaniambia there is something.
Hapa hakuna njia.
Eh?
Hapa hakuna njia.
Hatuwezi ingia hapa.
Hapa hakuna njia. Hapa hakuna ndio njia.
Spirit yako imekwambia twende hapa. Twende.
Na sisi mbona hapo tupa tuliletwa jana pia. Eh?
Mbona tunajipata hapa? Hatukuwa hapa. So unakaa chini.
Ah, kaa chini nikueleze.
Mimi siwezi kaa.
Nataka kuelezea kitu.
I'm very alert. Wewe nieleze. Mimi ndio security yako.
Wewe una.
Sasa.
So hiyo ndoto ya ukweli.
Hmm?
Hiyo ndoto ni ya ukweli.
By unajua hiyo ndoto ni kama tumekuwa connected. Tunafaa tusaidie mahali.
Eh.
Huyu mtoto alikwambia aje?
Nimsaidie.
Umpeleke?
Nyale nilisikia tu Sali, Sali, nisaidie. Nisaidie.
Nipeleke nyumbani. Si umeniambia alikwambia umpeleke home.
Mimi nimechanganyikiwa Suleiman, nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa.
Huyu mtoto anaweza kuwa wapi? Alikuonyesha mali yako?
Hakunionyesha mimi sina kwambia nimelala nasikia Sali. Hadi nilikuwa nafikiria ni wewe. Sio maana nilikuwa nakupigia simu usiku Suleiman uweze kunisaidia na kwa maombi. Mimi nilikuwa nafikiria ni
Unasikia kitu kama mvua hivi.
ai.
Eh?
Na huyo
Haya. The presence of the Lord is here. Nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa.
zitusaidie tu.
Huh?
Zitusaidie.
By the way, hii mission ni strong basi. There is somebody is suffering. Na huyu mama anaweza kuwa nani? Juu ameapia akadisappear.
Majaribu ni mingi, aki majaribu ni mingi.
Hiyo si majaribu, we need to do something.
Suleiman. Ai. Na huyo mama aje alikuwa analia. Umesikia alikuwa analia?
Eh, nimesikia akilia. Eh, sorry. Niliwaambia mkusikia.
So ni mimi ndo nisema niko kwa ngori ama
Sasa wewe unafaa ujue mahali huyu mtoto wako umpeleke nyumbani. Haya, anaweza kuwa wapi? Wewe ukiomba uliona nini?
mimi nikiomba kenye niliomba tu nilisema palio mtoto wako azingirwe na damu ya Yesu na imfunike, na kama ni kitu mbaya amepangiwa kufanyiwa isimfanyikie katika jina la Yesu.
Eh, na leo kuna power.
Mimi hadi nimeisha nguvu kwa miguu Suleiman.
Leo kuna power.
Eh?
Unajua usizoee kukaa chini.
Ni nguvu nimeishiwa kwa miguu. Sina nguvu.
Si nikumwagie holy water.
Sina nguvu.
Huna nguvu?
Nasikia kama
Kwani huwezi inua miguu wewe?
kuinua aje?
Yaani kutembea tu kidogo hivyo ushaisha.
Sijui mbona hii si jambo la kawaida. Ushaona siku nyingine nimekaa chini. Si jambo la kawaida.
Jesus. Ah, but I'm happy the power of Jesus Christ is here.
Amen.
Na mahali huyu mtoto wako lazima atasaidiwa.
Amen.
Hatujaambiwa jina la huyu mtoto.
Na hiyo spirit imeappear, inaweza kuwa mama yake.
Ni ukweli tunafanya kazi ya Mungu.
Lakini by the way, hebu nikuulize, kama spirit inaappear, hii inamaanisha nini? Mamake alikufa.
Mamake ayu, by the way.
Yes. Mama yake alikufa. Na alikuwa amevaa white. Inamaanisha?
Alizikwa na nguo za white.
Wewe unavutanga bangi gani? Kwani mtu akiappear na nguo za white alizikwa na nguo za white? Maybe alikuwa righteous. Amekuja tu kupigania maisha ya mtoto wake.
Oh, maybe mtu wake anateseka mahali. Oh, nimekuelewa.
Umenielewa?
Ni kama
Huh?
huyo mtoto wake anateswa huku kwa dunia. Oh,
Na hizi missions, mtoto, mtoto, mtoto. Cameraman, chunga ba. Sasa kama imeappear mbele yako na nyuma yako, si hakuna kitu. Unajua cameraman anakuanga muoga.
Niamshe hapa.
Na mimi sikuamshi. Nilikukalisha chini.
Suleiman, usikuwe na hizo zaburi. Ee Mungu, mataifa yameingia katika ulinzi wako.
Nimesema this week I'm preaching this word.
Wamelivuna Wafanya Yerusalemu chungu chungu.
Usomee kwa bidii.
Ni Zaburi.
Before Eh?
Sasa nikusomee.
Sawa, sawa.
Zaburi 79 verse 9 inasema, E Mungu wangu, E Mungu wa wokovu wetu, utusaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, utuokoe, utugorofiri dhambi zetu kwa ajili ya jina lako. Amen.
Umeelewa nini?
Eh?
Umeelewa nini?
Mungu wa wokovu wetu atusaidie, si ndio?
Tusaidia aje?
Si like kwa hii journey.
Mm.
Eh. Wewe
Rudia, rudia nitafsiri vizuri.
Okay. Eh, Mungu wa acha niamke ndo Acha niamke ndio juu ni kama shetani inataka kuni.
Ah, Zaburi. Yaani unapenda kukata miti. Wewe
Hapana, unajua mimi naogopa kudungwa macho.
Wewe kwenu kuna msitu kweli ama ulimaliza wote kuchoma makaa?
Aya, Zaburi 79 verse 9 inasema 79 verse 9 inasema, Ee Mungu wa wokovu wetu, utusaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, utuokoe, utugorofiri dhambi zetu kwa ajili ya jina lako.
Psalms? Now, in short, very simple. Anything you do, do it to praise the Lord according to God's will.
Amen.
Hata hii mission tukifanya, tunafaa tufanye isifu jina la Mungu.
Amen.
Si ati isifu Suleiman, si ati isifu Sali, si ati isifu cameraman, our family.
Our family.
So anything we do, let us remember that the Lord Jesus Christ must be praised.
Amen.
Wakiniona wanaona nini?
Utukufu wa Bwana.
Wakikuona wanaona nini?
Utukufu wa Bwana.
Tukiona familia tunaona nini?
Utukufu wa Bwana.
So guys, it's good that we are here today and there's a big mission before us. Tumepata a spirit crying that tunafaa tuokoe mtoto na tunashangaa huyu mtoto ako wapi. But all in all, before we go further, it's good that I pray. Si ndio? Before we start anything else. Juu hata tumetembea tu, hata tujui tunaenda wapi. Maybe the spirit ilikuwa inatuambia tukuje hapa. We pray. Heavenly Father, I thank you for this mission. I thank you for this family that is watching. I bless them. The blessings that you gave me, let them reach them in your mighty way. For those people who are lacking financial status, may you, God, enable them to get jobs.
Amen.
May you enable them to balance their financial management.
Amen.
May you enable them to have good families.
Amen.
May you enable them to go according to your will. It is in Jesus' name I pray and believe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
By the way, hatukumbukangi cameraman. Cameraman, I bless you.
Amen.
Sema amen, cameraman.
Amen.
Cameraman, sema amen.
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 Sasa, my good people, there's a challenge here. Kuna spirit imetutokea as you saw. Inalia that there's a kid tunafaa tusaidie. I don't know where, I don't know how. Hatujui hata hiyo spirit inaitwa nani, hatujui mtoto anaitwa nani, but we are here. I had a dream, Sally pia alikuwa na dream. So we are hoping everything, hii mission yetu tumekuwa led by the mtume, tuta manage.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Na siku hizi bana ni kama wafu wanafufuka.
Lakini zoo happen.
Huh?
Zoo happen.
Mimi mwenyewe siongea na spirit bana. Ati mtu alikufa na kuja. Mimi naonanga kama guka yangu alikufanga.
Like zinakuanga kuna watu hutokea. Zoo happen sana sana huko side za west, ni western hivyo.
Ah, huko bana. Ni vile nasikianga gari zinakataa. Sijui maiti inakataa gari. Ushasikia hiyo story?
Mimi nishaisikia.
Ulisikia story gani?
Si nishaisikia hiyo ati maiti inalia imekataa kuenda, ati inatoa machozi.
Alafu inafanyiwa nini?
Inashukishwa hapo, wanaiombea tena ndo inaitikia kuenda.
Sasa wewe tunafaa tuombee hii spirit. Juu hutaki kuenda hell. Hiyo spirit si ya hell. Unajua spirit ikirudi haiko heaven na haiko hell. Inaendanga wapi?
Siko kwa hii dunia inatusumbua ama?
Sasa wewe imekusumbua ama imekwambia saidia?
Mimi hajanisumbua. Imeniambia nisaidie.
Eh, so hata wewe ni spirit. Unajua hivyo? Eh. Sasa kuanzia leo wewe ni spirit, wewe si Sally. Unajua wewe uko hapa.
Niko?
Sasa uko kwa hewa.
Hata kunipima pia wewe. Unapenda kunipima sana. Unapenda kunipima.
Sasa tumekuja kufanya. Juu hapa hatuwezi pata mtoto.
Hiyo ni swali gani unauliza swali?
Hapa hakuna makaburi kama ni mtoto amekufa. Si hata tujui ako wapi. Hii spirit tu ingetuambia mtoto wangu ako kaburini, msaidie.
Nini?
Mimi hata naongojea tu spirit ya God tu iniongoze because bila God hatuwezi fanya nini. Na anything we do lazima God akuwe praised. The same way the Bible said. Psalm 79. If possible, my good family, tusome Psalm 79. Anything we do, let it be according to God's will. Najua hata ushasahau. Wewe unafikiria tu ndoto za jana.
Nimesahau wapi? Mimi unajua mimi hata akili yangu iko mbali sana, Suleiman. Mimi akili yangu iko mbali, najaribu kufikiria huyo mtoto ako wapi juu ni mimi amenililia.
Sasa amekulilia lakini sasa hujajua ina kustress kwa nini?
Inanistress juu uchungu ya mwana ajue ni mama.
Mama.
Na mimi maybe nitakuwa mama.
Wewe sasa ni mama. Oh.
So lazima nikuwe na uchungu.
Wewe unajua unaweza kuwa unaitiwa vitu hatujui. Hiyo ni spirit.
Unajua mimi niko na uchungu ya mama. Juu wewe unajua ni mwanaume, mimi ni mama.
Sasa mwanaume mimi sina feelings.
Mwanaume asikiangi uchungu.
Ai.
Mwanaume anaweza kukuachia mtu. Wanaume wanaachianga, wanapea wasichana mimba wanawaacha.
Sasa mimi nimepea nani mimba hapa?
So wanaume wananga hiyo uchungu.
Oh.
Mimi najaribu kuambia wanaume wana hiyo uchungu.
Mi nisikie uchungu nikitahiriwa.
Hiyo si uchungu bado kama hujatahiriwa unaweza pata tu bado mtoto.
Eh. Wewe unadhani kuamka 3 asubuhi alafu unakatwa unadhani ni rahisi?
Mimi sijui.
Hmm?
Mimi sijui juu mimi zaidi ya wasichana kuna wasichana wanatahiriwa kwa Masai.
Eh. Wewe hakuna, kwani ni Maasai?
Sasa
Sali!
ah!
Sali!
Eh, pole pole pole. Sasa hebu jibu jibu.
Sali!
Unasema nini wewe?
Ndio.
Ushinde katika jina la Yesu.
Tusimkemee.
Sali, kwa nini hutaki kusaidia mtoto wangu?
Hebu msikize. Unajua?
Mwingine msikize.
Eh, kusikiza ni free, ndio msikize. Unasema nini?
Kuja.
Mimi nitakuprotect.
Ah, kuja.
Unaogopa nini na niko na holy water?
Kuja.
Si uko na Bible?
Kuja.
Sawa, chunga kichwa. Eh.
Ndio.
Mbona usaidii mtoto wangu Sali?
Camera. Huyu ni nani?
Nitamsaidia mtoto wako.
Suleiman.
Unasema aje wewe spirit? Ushinde katika jina la Yesu.
Suleiman, nilikuambiaje?
Ushinde katika jina la Yesu. Mimi sikuogopa. Wewe ni nani? Uniambia nini?
Sali!
Ndio, niko hapa, nieleze.
Mbona usaidii mtoto wangu Sali?
Mtoto wako nitamsaidia.
Mtoto wako amefanya nini? Tumuulize tu.
Mtoto wako amefanya nini? Mtoto wako anapitia jambo lipi ambalo unataka mimi nikusaidie?
Sali, nimekuambia usaidie mtoto wangu Sali.
Ndio maana nakuuliza, mtoto wako anapitia jambo lipi ambalo unataka mimi nikusaidie?
Wewe ongea na mimi. Mimi hiyo spirit hainijui.
Suleiman.
Ongea na Sali, si unataka kuongea na Sali? Mimi sikujui. Ushindwe katika jina la Yesu.
Suleiman, pia wewe nilikuambia uende usaidie mtoto wangu na utaki.
Mtoto wako hata hatujui kama ako kaburini, sijui ai.
Mtoto wako wa kike ama wa kiume?
Ushindwe wewe, wewe ni shetani.
Mtoto wako ni wa kike ama wa kiume?
Sali, mtoto wangu ni wa kike.
Je.
Mtoto wangu anaitwa Maya.
Eh.
Maya, huyu ni
Maya.
Ndio.
msichana.
Msichana.
Ndio.
Eh.
Cameraman, uko sure? Sasa sisi tunahusika aje na mambo yake?
Ako na miaka ngapi? Si ndio?
Sasa watu ukimuuliza miaka, muuliza ako wapi? Watu unajua asemi mahali mtoto ako.
Mtoto wako ako wapi?
Mtoto ako wapi?
Mtoto wako wapi?
Asemi. Hiyo ndio siri. Hiyo hata kutuwestia tu time.
So so
Eh? Ai. Unajua watu kumaliza spirit ya last time. Hii inaweza kuwa trap.
mtoto wako ako wapi? Mtoto wako ako wapi kama unataka tumsaidie?
Mtoto anaitwa Maya lakini asemi In the mighty name of Jesus, potea katika jina la Yesu.
Eh, wewe si unaenda huko pale alikuwa Holy Ghost in the mighty name of Jesus.
Hmm? Mimi hawezi nishinda nguvu. Mimi naona hii ni temptation.